Baada ya taarifa mbalimbali kutapakaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuhusisha mwanadada mfanyabiashara lakini pia mjasiriamali kutoka hapa Tanzania plus 255 anaitwa Jennifer, lakini wengi kwenye mitandao ya kijamii tunamfahamu kama Niffer, na hii ni baada ya yeye kuchukua sheria mkononi au hatua ya kuchangisha pesa kwa ajili ya kutoa msaada kwa wale wahanga ambao pia wameporomokewa na ghorofa pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Na tangu siku ya juzi anachangisha na anahamasisha kuchangisha watu ili kwa ajili ya kwenda kuwasaidia. Miamara imesoma ya kutosha, lakini pia baada ya hapo tumeshuhudia leo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim ameweza kutoa tamko rasmi kwa jeshi la polisi kumtafuta popote alipo au yeye mwenyewe ajisalimishe, lakini tayari Jennifer au Niffer ameshajisalimisha mkoani Dodoma au pale jijini Dodoma kwenye kituo kikuu cha polisi. Umeona, na kupeleka simu zake, lakini pia kupeleka machapisho au nakala za zile miamala zote ambazo watu mbalimbali walikuwa wakimtumia kwa ajili ya kuwasaidia hao wahanga wa Kariakoo. Unaona, lakini pia watu mbalimbali wamekuja kwenye mitandao ya kijamii na kumwataki. Mmoja ni Gigy Money, huyu ni msanii tunamfahamu bwana Gigy Money. Of course na yeye amekuja kwenye moja kati ya live ambao pia alikuwepo. Umeona, na live hii amekuja akazungumza mambo mengi sana, lakini kubwa alilozungumzia kwa upande wa Niffer, anatamani hii kesi ya Niffer waisome kama ile kesi ya vijana ambao pia walisababisha kitu ambacho kilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kihusisha hao vijana na binti wa Yombo Dovya pale jijini Dar es Salaam, na hiyo ni baada ya wale vijana kumbaka na kumwingilia kinyume na maumbile. Lakini pia ile kesi ilienda wiki kadhaa au majuma kadhaa, na baada ya hapo kesi yao ikasikilizwa na wakaweza kupatiwa kifungo chao au kupewa adhabu yao. Sasa huyu Gigy Money na yeye amekuja mbele ya mitandao kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye live akawa amezungumza bwana, kesi ya Niffer ambayo pia inamkabili sasa hivi, kwa sababu inasemekana Niffer ni kinyume na sheria kuchangisha pesa pasina mamlaka husika kuhusika au kukupa kibali. Umeona, sasa na kesi hii ya Niffer iweze kusikilizwa kama wale vijana waliosababisha maafa ya kule Yombo Dovya. Umeona, sasa Gigy Money amezungumza kwa upande huo, lakini pia wakili wa kisheria au wakili ambao pia amesomea mambo ya sheria, yeye ameweza kuzungumzia na yeye kwa upande wake kuhusiana na hii issue au kuhusiana na hili swala, na hii ni kulingana na kosa ambalo lilionekana kama au limeonekana kwa huyu mwanadada mfanyabiashara la kukusanya michango, huku serikali ikisema haimtambui kupitia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Nikimnukuu kwa mujibu wa wakili Sabato Ngogo, yeye akizungumza na vyombo au moja kati ya chombo cha habari hapa nchini, nikimnukuu anasema sheria ya usimamizi wa maafa ya mwaka 2022 imeelezea vitu vingi kuhusu maafa ni nini, lakini imeeleza hizo kamati za maafa kuanzia taifa, mkoa na mpaka mtaa au kijiji kitaifa. Mwenyekiti wa maafa ni waziri mkuu. Lakini pia kwa upande wa mkoa, mwenyekiti wa maafa ni mkuu wa mkoa, kwa wilaya ni mkuu wa wilaya, vivyo hivyo mpaka chini. Swala lililopo ni je, mtu binafsi anaweza kuchangisha kusaidia watu ambao wamepatwa na janga au maafa? Inaruhusiwa, lakini mpaka uwe umepata kibali kutoka serikalini, aidha kwa kamati ya maafa ya wilaya, ya mkoa au ya kitaifa. Hiyo ni baadhi ya nukuu kutoka kwa huyu mwanasheria Sabato Ngogo, ambao pia yeye alibahatika kuzungumza na moja kati ya chombo cha habari hapa Tanzania. Lakini baada ya agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhusu uchunguzi wa michango ya fedha kwa wahanga wa ajali ya Kariakoo, Niffer pia amethibitisha yeye tayari kuwa tayari ameshafika kituo cha polisi Dodoma kwa ushirikiano wa mamlaka. Niffer pia ameeleza kuwa miamala yote iliyochangishwa ilitolewa kwa nia nzuri kama ilivyo desturi yake ya kusaidia watoto yatima na wenye uhitaji. Pia amefafanua kuwa kiwango alichotangaza kipo sawa na miamala ilivyoonyesha, huku akisisitiza uchunguzi unaendelea. Lakini pia katika hatua nyingine, Niffer yeye amesema alifuta machapisho yote yanayohamasisha uchangiaji huo, na ameambatanisha pia na video ambayo pia ikionyesha taarifa za miamala kutoka kampuni za simu hapa Tanzania, kampuni mbili. Umeona.
Sasa hapo kwenye picha ambayo unaona hizo picha ambazo kuna mkono hapo na hizo nakala, hizo ni picha tu nimekuwekea hapo ili uweze kuziona kwa uzuri hapo, ambazo ni nakala za miamala yote ambayo pia ameweza kutumiwa Niffer kwa ajili ya kusaidia hao wahanga wa Kariakoo pale Dar es Salaam. Lakini pia Niffer yeye ameweza kuchapisha maneno pale au caption inayosema nimeitikia wito na nimekuja kushirikiana katika uchunguzi, itakuwa salama, asanteni. Huyu ameandika Niffer huku akiwashukuru wale waliotoa michango kwa moyo wa upendo. Uchunguzi rasmi bado unaendelea hadi hivi sasa. Mimi naitwa Moni Msaraf, endelea kubaki hapa ndani ya kazi yangu kubwa ni kuhakikisha na kusogezea taarifa zote ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa ambazo tunaziweka hapa.